Maisha.
Jana.
Saa 4.
Na anakaa yeye anakaa wapi?
Yes, bwana mambo vipi? Mimi Rashid Mkweche na hii ni MKWECHE Media TV. Kama ilivyo ada, ni lazima tujuzane yale ambayo yanaendelea mtandaoni na niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea leo. Bwana, kama leo umepitapita mtandaoni, basi bila shaka itakuwa umekutana na habari mbalimbali ambazo zikimuhusu mmoja kati ya DJs mkali sana kwenye upande wa Singeli, na huyu ni Dj Mushizo akitoka hapa mjini Dar es Salaam. Habari ambazo zimesambaa kwenye mitandao mingi ya kijamii leo ikimzungumzia kuwa Dj Mushizo amebaka mtoto wa miaka 4. Sio tu kubaka bali amelawiti, ikiwa inamaanisha kwamba amebaka mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4 na kumwingilia kinyume cha maumbile. Kesi ambayo imepelekea Dj Mushizo kufungwa maisha jela. Sasa nikaona sio vyema kama nitakosa kukuletea habari hii ikiwa imekamilika. Najua huko mtandaoni kuna sintofahamu inaendelea ambapo kuna watu ambao wanatoa taarifa kwamba Dj Mushizo amefungwa maisha jela na kuna watu ambao wanasema bwana hajafungwa. Sasa nimekuletea habari ambayo leo itakwenda kukufunua na kukuambia nini kilitokea, na kuhakikisha unapata ukweli kamili. Nimetafuta familia zote mbili, nimetafuta familia ya mtu ambaye ndio amefanyiwa tukio, lakini pia nimetafuta familia ya mtu ambaye ndio amefanya tukio. Kwa hiyo maelezo kamili nadhani baada ya kuyasikiliza utajua mwenyewe nini cha kufanya. Tutaanza na sauti hii ambayo anazungumza ndugu wa familia ya upande wa mashtaka, upande ambao wameshtakiwa. Yaani tunazungumzia ndugu wa familia ya Mushizo. Naomba tumsikilize, alafu pia tutakuja kumsikiliza ndugu wa familia ya mtu ambaye amefanyiwa hilo tukio la ubakaji. Ungana na mimi naitwa Rashid Mkweche na hii ni MKWECHE Media TV na hii na kusanua.
Kaka, Da, na issue moja bado nataka unisaidie, ni nje kidogo na kazi yetu.
Naam.
Kuna mtu anaitwa Dj Mushizo.
Dj Mushizo.
Dj Mushizo. Tumeona mtandaoni huku inaonekana amehukumiwa Ruangwa jela, amebaka, lakini nilivyosoma ile habari alibaka na Ndagala ilikuwa ni
Mtoto jamaa yetu sisi, jamaa yetu ndio familia Majaliwa hii.
Ni Mushizo huyo kabisa ambaye tunamzungumzia hapa, DJ wa muziki au Mushizo yupi?
Huyo alika alipolangwa kwa muziki 10 yule.
Alikuwa Ruangwa kwenye muziki 10 10.
Longo hapa mpiga piga sana kazi ya DJ.
Miaka hii ya karibuni au miaka mingi kidogo?
Mwaka jana alikuwepo, mwaka juzi yupo. Familia hii ya mzee Majaliwa.
Familia ya mzee Majaliwa ni huyo mtoto au familia ya Majaliwa ni huyo jamaa?
Yaani huyu mtoto huyo aliyofungwa huyu.
Mtoto aliyofungwa
Mtoto aliyofungwa mwenyewe huyu DJ huyu. Ndio familia hiyo hiyo. Maana sisi bado tumepata jana, amehukumiwa jana kifungo cha maisha.
Jana.
Saa 4.
Na anakaa yeye anakaa wapi?
Huyo jamaa huyo. Huyo yule jamaa yule pale nani babake mtu anewala.
Sawa, yaani yeye mwenyewe mpaka kipindi hiki chote alikuwa anaishi wapi? Anaishi Ruangwa, anaishi Dar, anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Ruangwa.
Ruangwa siku zote hizi?
Yaani yule pale kilichofanyika ameishi Ruangwa. Baada kutoka matatizo hayo ikawa wanaenda pale nani pale mahakama ya Ruangwa ile. Akahukumiwa miaka 30. Mwisho wa siku wakaamua sio wakati rufaa. Unajua maneno ya watu. Sasa rufaa mahakama ya Kanda Mtwara. Ndio judgment imesomwa jana, kifungo cha maisha. Maana rufaa ukikata ikijamu wanakupiga tena miaka na ile nani na sawa na ile.
Okay, maanake sasa kuna mtu anaitwa Dj Mushizo. Huyu ni DJ mkubwa tu, anawapigia nyimbo akina Meja Kunta, wasanii kibao tu hao.
Sasa Mushizo huyo.
Ndo maana ndo hapo sasa, kwa sababu hapa sasa hivi nimetoka kuzungumza naye mwenyewe. Anasema
Mushizo huyo Mushizo alikuwa Mushizo mitaani, hata wangu jaji hajajulikana vile. Yaani wa huku mitaani wa porini porini, so huyo anajua huyo huyo.
Okay, sawa. Basi sasa kuna jambo nataka tulifanya hapa, maana mimi hapa na kituo cha habari.
Lakini sijui tupange muda, sijui tuje nije tufanye interview ili tuwaweke watu sawa, au unanisaidiaje? Shida yangu hiyo habari mimi niipate.
Hii habari ya huyu kijana.
Au niifanye kazi leo hii ya simu, alafu utakavyokuja tuje tufanye na hicho kipindi cha hiyo habari.
Sasa kwa hiyo mimi nikuelezee.
Yaani mimi shida yangu ni ufafanuzi. Maanake hiki ambacho nimekuuliza hapa kwenye habari pia nitakuuliza hiki kina maelezo hatakuwa marefu. Yaani maelezo hayatakuwa marefu, ni mafupi tu bana. Kumekuwa sijui kuna tetesi zinaendelea mtandaoni, kuna mtu anaitwa mtu fulani tumesikia amehukumiwa, na tulivyokuja kuuliza tumegundua wewe ni moja kati ya familia au ndugu wa karibu wa huyo mtu ambaye amehukumiwa kwa hicho kitendo. Sasa kidogo kuna utata kwa sababu haya majina yanachanganya. Kuna mtu anaitwa hivi. Sasa watu wanahitaji kujua kama huyu mtu ndio huyu au ni mtu tofauti. Kwa hiyo utajibu tu kwa bana, huyu mtu sio yeye, huyu mtu ni mtu mwingine, ana jina hili, ila hata sisi pia tumeshangaa mtandaoni anatangazwa mtu mwingine.
Basi sio huyo alio yaani mtoto tu mdogo mdogo tu fulani, yani yupo tu mitaani mitaani. Sio huyo DJ unajua nyinyi huyo. Tena walio kwa wengi hawamjui kwa sababu yule mzigo wa 10 mdogo mimi napita kubeba kwenye ile gari.
Basi
Yeye ndo alikuwa yupo kama anajifunza kwa nani huyu? Smoker.
Basi hilo halina shida.
Una namba ya Smoker?
Nayo.
Mpige kwa Smoker hapo mara zote utapata hapo. Hapo mimi utanunulia tena kwangu baadaye.
Basi sawa, hakuna shida.
Haya, pamoja.